Unamchagua nani?
Mi kwangu wachezaji wote walicheza vizuri, kwangu wachezaji wote walipambana vizuri. This is football, vijana walicheza vizuri muda wote.
Neno moja kwa wana Simba kuelekea mchezo wa marudiano ambao utakwenda kupigwa pale Misri tarehe 5.
Kwanza ni wape pole kwa matokeo.
Ndio.
Football ina matokeo. Unapokuja uwanjani lazima ujue kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kusuruhu. Ukimwona mtu anapiga kelele, sio mtu wa football. Football unapokuja, unapofungwa lazima ukubali. This is football.
Kesho Kisugu atakuwa Mamelodi ama atakuwa Yanga?
Sisi hatuangalii la kesho, tunaangalia jambo letu limekwisha, tunajipanga kwa mechi ijayo.
Si inachezwa hapa nyumbani?
Nasema hatuangalii jambo la mtu. Bado tunaendelea kupambana kuhakikisha tunatoa support kwa timu yetu.
Kwa hiyo uzalendo hamtaki Kisugu.
Nasema sisi kikubwa tunaangalia namna timu inavyosafiri Misri, tunaangalia namna timu inavyoenda kupambana, na mimi nawaambia namna ambavyo tulivyojaa leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na inawezekana pia tukajaa katika uwanja wa Mwalimu Nyerere kwenda kuwapokea watoto walivyorudi Simba wanapokwenda kucheza nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Mtani kesho anakwenda kushinda. Kisugu, mtani wenu kesho anacheza na Mamelodi. Wewe unaonaje kesho atashinda ama vipi?
No comment.
No comment. Kwa nini?
No comment.
Leo mmepotea, mnatamani kuona kesho mtani wenu akifanya nini, akipoteza ama vipi?
Sisi tunaangalia ya kwetu, hatuangalii jambo lingine la mtu mwingine, kwamba sisi tayari tumefanyaje, tumepoteza, bado tunaendelea kubaki kwenye dua na nini na sala.
Mmepotea. Na Sara.
Na haya maneno waandishi, nendeni mkaike kwa akiba. Leo wana Simba wamejaa katika uwanja Benjamin Mkapa, wamepoteza, lakini tarehe 7 wana Simba wanajaa katika uwanja Mwalimu Nyerere, wanapokea mashujaa, wanarudi.
Shukrani sana Kisugu.
Asante sana. Lakini kwenye mpira chochote kinaweza kufanyaje kutokea. Wakati tunakwenda kucheza Misri, tumekwenda kupambana na timu imepata matokeo.
Unasikia maneno ya baadhi ya mashabiki hapo, anasema sio kwa leo, kwamba leo performance ilikuwa chini. Unakubaliana nao hilo?
Ni mtazamo.
Kwa mara ya kwanza Al Ahly Nation anapata ushindi katika dimba la Benjamin Mkapa. Unadhani historia yenu kuvunjwa, shida ni nini kwenye kikosi chenu?
Kiukweli hii imetustajabisha kiukweli. Kocha kwa maana ya approach ya game sikutegemea kama angekuja na approach ya game ya kujaza viungo wengi bila kuweka mshambuliaji mbele. Sijui alikuwa ana aim nini. Lakini nafikiri ilikuwa ni kuwatuliza Ahly katikati, lakini nadhani quality imeamua matokeo.
Kwa maana wewe huna wachezaji wenye quality nzuri.
Lazima tukubali kwamba uongozi na klabu zima ya Simba hatujaweza kufanikiwa kupata wachezaji ambao wana football brain ya kufanya maamuzi akiwa na mpira, mpira huu uende wapi. Hatua hizi hamna janja janja kushafika kwenye hatua za robo finali, kwa sababu unakutana na timu kubwa ambazo zimefanya uwekezaji mkubwa kwenye mpira, na mpira sasa hivi ni pesa. Ina maana kwamba ili upate mchezaji mwenye quality kubwa lazima uinvest kwenye pesa. So sisi tuna average players ambao wana viwango vya kawaida. So unapokutana na big fish teams kama hizi za Ahly, Mamelodi na nini, unashindwa kupata matokeo. Na hii sio leo.
Lakini nyie kwenye mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy mlisema kwamba mna wachezaji wazuri, mna wachezaji wanapiga kazi na mpira umeanza kuonekana. Leo vipi unasema hauna wachezaji waliokuwa bora?
Approach ya kila mechi inategemea, inatofautiana. Ukizungumzia mechi ya Jwaneng, tulipata matokeo mazuri, lakini aim ilikuwa ni nini? Aim ilikuwa ni kufuzu kwenda robo finali, kufuzu hatua ya makundi kwenda robo finali. Lakini kwa hatua ya robo finali sasa hivi unakutana na timu ambazo kiukweli zimefanya uwekezaji mkubwa na zina wachezaji wazuri. Kwa hiyo sisemi kwamba Simba hatuna wachezaji wazuri, lakini hatuna ile quality ambayo tunaweza tukacompete na timu big fish kama Mamelodi, Ahly, Esperance hivyo.
Kwa hiyo unakubali sasa safari yako imeishia hapa.
Kiuhalisia mpira unadunda, mpira unadunda na mpira una matokeo matatu, lakini kwa maana ya mpira wa Kiafrika unatengeneza mazingira mazuri ukiwa kwako. Sawa, tumeona approach ya Ahly leo katika mchezo imekuwa tofauti na wakiwa kwao. Sawa, na wao kocha wao tulimsikia mapema tu alisema kwamba wao wamekuja hapa kumaliza game hapa. Sawa, so sisi tutaenda Cairo lakini tutakuwa na pressure zaidi. Si ndio? Kwa approach ya game sisi tutafunguka sana liwalo na liwe, si ndio? Lakini itategemea kocha ata approach vipi hiyo game. Mpira una matokeo matatu, lakini kiuhalisia kama mpira safari yetu itakuwa imeishia hapa.
Umesema kwamba Simba hawana quality player kucompare na timu kama Mamelodi Sundowns na National Ahly. Hii ni wazi kwamba unatoa wito kwa uongozi.
Yes, lazima tukubali na tuwe kwenye uhalisia. Mpira ni pesa na mpira wa Kiafrika unahitaji uwekezaji katika fedha. Tunazungumza kikosi cha Mamelodi, tunazungumza kikosi cha Ahly, tunazungumzia bilioni kadhaa za wachezaji. Umeelewa? Kuanzia technical bench na kila kitu. Wenzetu wameinvest kwenye mpira. So hii Ni mara ya nne sasa hivi tunafika hatua robo finali, lakini bado uongozi haujajifunza kwamba tunahitaji nini ili tuvuke. Si unanielewa? Tunasajili wachezaji ambao kimsingi hawana quality ya kutuvusha. Hilo lazima tukubali, wana Simba. Tumepoteza, tujipange msimu ujao.